Mambo vipi mwanafamilia wa Maks Media, kama kawaida tunakusogeza ladha tofauti tofauti, na siku leo tupo na mke wa Lucas, kijana ambaye kwa sasa hana miguu hana mikono baada tu ya kuvamiwa na majambazi, vijana ambao walimfuata kwenye harakati zake za kujitafutia riziki na mwisho wa siku wakamsababishia kutolewa baadhi ya viungo ambavyo siku ya leo tumeamua kumtembelea tuweze kupata mawili matatu, lakini pia tunaongea na mke wake ili kwaje kwaje aweze kutupa mawili matatu ili tuweze kufahamu ni nini ambacho kilimsibu kijana Lucas. Dada, habari?
Salama kwema.
Mzima?
Mzima.
Okay, sawa. Kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Asha Kasimu Nasoro.
Unaitwa?
Asha Kasimu Nasoro.
Okay, sawa, pole sana.
Asante.
Okay, sawa. Wewe na Lucas mpo vipi?
Mtu na
Mume wako.
mume wangu.
Okay, sawa. Tunataka tufahamu chochote ambacho unakifahamu kuhusiana na Lucas kupata majeruhi, ilikuwaje kwaje, na taarifa zako wewe za Lucas kuona kama ulipata lini?
Ilikuwa siku ya Jumamosi, akawa ameenda kazini usiku saa 4. Akawa anakesha huko huko. Hasa asubuhi muda saa 2 namuonaga anarudi. Saa 2 ya kurudi, saa 3, saa 4, saa 5. Mpaka masaa yanaendea saa 6. Nikaenda kutia taarifa kwa mama. Mama akasema kaa hapa mara moja, subiri niende tena nyumbani kule. Labda naweza nikamkuta kalala, wewe huwezi kujua labda karudi. Mamangu akawa ameenda hadi kule kwenye chumba changu. Kwenda kule akamkuta hayupo. Akawa anarudi na kuja wapi huku nyumbani. Akawa amemkuta kijana mmoja yule ambaye anampaga boda boda. Anamuuliza, mama vipi leo? Jamaa mbona simuoni? Mama naye akajibu, na mimi leo mbona simuoni, sijamuona tangia asubuhi. Haya, akaanza kutafuta tafuta, kabla hajaenda kuelezea polisi, wakawa wanajitafuta tafuta, wakamuona hampati, ndo akaenda kutoa taarifa polisi. Alipoenda kutoa taarifa polisi kule, wakapewa pepsili ya kumtafuta. Wakaanza kumtafuta kumtafuta huku na huku. Jumamosi hiyo hawakumpata. Jumapili tena bodaboda amekusanyika, wakawa wanatafuta huku na huku, hawakumpata. Akaja kuonekanika mchana saa 7 Jumatatu.
Tatu mbili.
Siku tatu. Kumkuta kule kwa sisi bodaboda hawajamkuta. Bodaboda akawa wako kwenye kumtafuta sehemu nyingine kule ambao hawakwenda. Kuna vijana viwili wakawa wameenda kule kuangalia nyumba yao ili wafanyaje, waimalizie. Wakawa wamemkuta mule kwenye ile jumba anahangaika, msaada hakuna. Wakaenda kutoa taarifa polisi, wakasema sawa, kuna kijana ndio anatafuta, itakuwa ndio huyo huyo. Wakaambiwa kachukueni bajaji. Wakaenda kuchukua bajaji, wakampakia, wakampeleka pale polisi. Wamemfungua kamba, kamba zingine zilikuwa bado hazifunguke. Wakasema mwaisheni hospitali kule Dumila hapo. Wakamfungua pale, akaendelea matibabu. Mawasiliano ya mikononi ilikuwepo hamna bado. Wakatugaia rufaa, nendeni Morogoro. Tukaenda Morogoro pale tukajielezea. Tulivyojielezea akawa anaendelea matibabu. Morogoro alitamkaje? Alisema hivi basi tumkate, maana mawasiliano hamna, mnaweza mkamkosa ndugu yenu kwa sababu bakteria wanasambaa mwili mzima. Sisi tukaamua tukasema tugaeni tu rufaa twende mbele, labda tutakuwa kuna mambo mengine huko mbele, labda wataalamu wakubwa wako huko mbele. Wakatugaia rufaa tukaenda Muhimbili Mloganzila. Kufika pale nako wakampewa matibabu, matibabu bado yalikuwa bado. Naona majibu ya kule Morogoro tukayapata tena hapa hapa. Tukasema sawa, tunakubaliana na yote. Kwa juu tumeanzia Dumila, tukapata Morogoro, tukaja mpaka hapa. Tukalizika kwa yote. Tukasema tumkateni basi tena, maana wadudu wanasambaa, tunaweza tukamkosa ndugu yetu. Wakamkata pale. Kumkata pale tukakaa sijui siku ngapi pale tukaruhusiwa.
Ulikaa zaidi ya wiki?
Wiki.
Wiki. Okay. Kwa hiyo Mloganzila mmekaa wiki, Morogoro mmekaa siku ngapi?
Sikumbuki, nishasahau.
Na baada ya kutoka Morogoro Baada hamjafika Morogoro kuna sehemu nyingine mlipitia?
Amna sehemu nyingine hatujapitia sehemu yoyote, ni hapo tu hospitali basi.
Mmetoka Morogoro mkaja nani Mloganzila.
Mloganzila yeye
Okay, sawa. Labda tunataka tufahamu alikuwa anaendesha bodaboda au bajaji?
alikuwa anaendesha bodaboda.
Bodaboda. Kwa hiyo au watu ambao wamesema aliwapakia walikuwa ni wangapi? Alikuwa ni mmoja au walikuwa wangapi?
Anasema alikuwa ni mmoja, kumpakia mmoja yule akawa amempakia, akawa yeye mwenyewe anadai alifika pale sheli pale wakatia mafuta ili waende wapi safari yake. Kufika kule anasema yule mtu alimkaba, kumkaba kwanza alipunguza mwendo. Hicho sehemu alipunguza mwendo. Kupunguza mwendo kufika hapo sehemu akaanza kumkaba. Alipomkaba akaja akamfunga kamba usoni, akakaa kidogo, akaona watu wengine hao wanakuja, watu watatu na yeye wanne. Wakaanza kumkaba pale, kumfunga kamba mikononi na miguuni, wakamtupa kwenye ile jumba, walijua wamemuua. Walivyomtupa mule wenyewe wameondoka.
Kwa hiyo alikuwa anampiga piga na vitu vyenye ncha kali.
Alikuwa amepigwa manaka vile vidole vilibanana sana, alipigwa sana na vyuma.
Okay, sawa. Lucas kabla hatujafika alikuwa ni mtu wa namna gani kwako wewe?
Alikuwa ni mume wangu.
Okay. Na ni baba watoto wangapi?
Ana mtoto mmoja.
Na muda gani toka mwe pamoja?
Tuna muda mwingi sana.
Okay, sawa. Kwa hiki ambacho kimejitokeza, kuna baadhi labda ya watu ambao wanafahamu kwamba huyu labda Lucas alikuwa na bifu labda na watu wengine ndio wakamfanya sababishia hivyo.
Sijajua kwenye matembezi yake, lakini mwenyewe anadai kuna siku Alhamisi kuna bodaboda fulani wa pale pale jirani yetu akawa anamtamkia, hiyo pikipiki unanika nayo siku hizi mbili, siku ya tatu lazima utafanyaje? Utakamata na majambazi. Huyu mume wangu akaenda kumwambia huyo mwenye pikipiki. Akamwambia itakuwa achana naye, tutakuwa nini? Maongezi tu ya kawaida. Na yeye naye mume wangu akayafanyaje? Akayaacha. Siku tena ya Alhamisi, Ijumaa, amemwambia tena kauli kama hiyo hiyo. Jumamosi ndo anakamatwa.
Na huyo mtu alikuwa ni bodaboda au ni mtu wa kawaida?
Ni bodaboda wa pale pale kwetu.
Bodaboda ya mume wako ya Lucas ilikuwa ni mpya au ya yule jamaa ilikuwa ni mpya?
Ilikuwa ni mpya, bado miezi mitatu ili iishe. Ilikuwa ni mpya.
Ilikuwa ni mpya.
Na yeye pikipiki yeye huyu hapa ilikuwa sio ya kwake. Ilikuwa pikipiki hiyo ya mwenzake, alikuwa anampa tu day worker afanyie tu kazi usiku ili apate riziki ya kula.
Lucas ana muda gani kufanya kazi ya bodaboda? Kuna kazi nyingine alikuwa anafanya tofauti na bodaboda?
Na ana kazi hiyo hiyo tu ya bodaboda, alikuwa anafanya kazi muda sana hiyo hiyo ya bodaboda.
Okay, sawa. Unahisi kwa hiki ambacho kimeweza kujitokeza kwa Lucas, kuna baadhi ya watu labda wenye chuki, wenye nia mbaya wameamua kufanya hivyo kwa makusudi au kwa kuangamiza tu, kwa vile labda Lucas anapata riziki au Lucas yupo hivi.
Nilikuwa sijajua katika matembezi yake alikuwa anakaaje na watu.
Unavyomuona, ulimuona kwamba ni mtu ambaye anajivuna sana kwa
Nilikuwa huyu agombani na watu wala hawezi kugombana na watu, lakini sijajua mwenyewe kimawazo yake anavyotembea na watu na marafiki zake siwezi kujua, lakini kiupande wangu hajui kugombana na watu wote.
na huyo aliyemwambia kwamba utakaa naye siku kadhaa tu watakukamata labda na majambazi, bado yupo kwenye hicho kijiwe?
Bado yupo na wazazi wake wako pale pale, bado yupo.
Labda hamjataka kuanzia hapo, au baada ya kufika kwa polisi hamjamwambia bwana kuna moja mbili tatu, aliambiwa maneno haya na haya?
Polisi alikuja mpaka hapa akawa anamuhoji ni fulani fulani, ikafika mwelekeo wake, ikafika kule rais wanasema wenyewe walimkamata, alimweka ndani. Kumweka ndani wakawa wanampeleleza, upelelezi ulikuwa bado hujakamilika. Ndugu zake wakamtilia dhamana akatoka nje, mpaka sasa hivi polisi bado wana upelelezi.
Okay, sawa. Unatamani nini? Wakusaidie nini ili uweze kuondokana, upunguze gharama za maisha, kwa sababu tayari mume wako hana miguu, hawezi kufanya kazi yoyote, lakini pia una mtoto. Labda kwa watu ambao wanakutizama unatamani usaidiwe nini?
Nilikuwa naomba nisaidiwe, nifunguliwe duka, nipate riziki ya kula pamoja na mtoto pamoja na yeye. Nilikuwa naomba nisaidie wananchi wanijengee nyumba, nipate sehemu ya kuishi.
Nilikuwa naomba na kingine apate miguu na mikono, apate ile nafasi ya kutembea hapa na hapa.
Okay. Ile miguu bandia.
Miguu pamoja na mikono.
Okay. Kwa hiyo unahitaji mtaji at least wa kujikimu au uweze kufungua hata biashara, alafu pia mme wako asaidiwe miguu bandia. Mpenzi mtazamaji, huyu ni mke wa Lucas, kijana ambaye hana miguu wala mikono, baada tu ya kufanyiwa ukatili na vijana ambao inasadikika ni majambazi, lakini bado hali yake ni mbaya, na huyu ndio mke wake, na chochote ambacho utakuwa umejaliwa nacho utaweza kuchangia kwenye namba ambayo inapita hapo chini uweze kutoa msaada bana, kwa sababu siku zote binadamu tunasaidiana. Huwezi kujua leo kesho yako itakuwa ni ipi, na pia msaada wako utaweza kuokoa familia hii ambayo ana mke na mtoto mmoja bado.